Hello, the internet has gone mad. The internet is mad at this particular point. Why is it that the internet is going mad? Bahati has said that I am a orphan and this is not my mother. Hey, everything is gone. Kila mtu alikuwa anatazamia Bahati na mamake, na watu wamezungumza mambo mengi kuhusiana na Bahati na so called Mama Bahati. But for now, Bahati has said it clear, you are not my mother. Hey! Anyway, the person who is feeling bad, the person who is depressed, the person who is stressed about the same is that woman. To a point, I feel so painful when I think about that woman. When I think about that woman, I find myself shedding tears. Yule mama alilia sana. Yule mama alikuwa anaamini 100% Bahati ni mtoto wake. Lakini sasa hivi Bahati ameweza kusema you are not my mother. Hey, that is where the internet has gone mad at this time. But by the way, let me ask you one thing. I'm thinking this way. Even if the woman was not Bahati's mother, but I'm thinking Bahati would have done something good to that woman, at least to change the life of that woman. Why am I saying so? In the song that Bahati has released 1 hour ago, he has clearly said that my mother was sick. My mother was suffering from TB and she died. And now, the woman who has said that is my mother, actually she is not my mother. That is according to Bahati. Nami nikawa ninaona hivi, ni sawa, huenda si mamake. But what I'm thinking, Bahati angemfanyia angalau kitu kizuri kumshukuru mama afuate maisha yake na Bahati aendelee na maisha yake. Because Bahati alone in the song amesema, Wakamba munisaidie, muniombee, mimi niendelee kusaidia watu wengine. If Bahati is saying that he wanted to be prayed for so that he can help other people, that is why I'm saying he would have started helping other people starting from this woman. Amsaidie tu, amsaidie tu. Maana sasa mama akiwa depressed, hawe ni mgonjwa, hawe kitandani, hajiwezi, she can even die. And that is the reality. Because of that pressure, because of that stress, because of that hey, boring from the internet, that woman atakuwa mgonjwa, atakuwa depressed, and at the end mtasikia the so-called Mamake Bahati has died a few days to come because of that pressure ambaye anapitia. Sometimes you will not understand if you will not put yourself in that old mama's shoes. Ujaribu kusikiliza vile anafeel, uwezi ukasikia. Mimi nishawaambia tangu jana ile mambo ambayo inaendelea kwa mtandao, the bullying ambayo huyo mama anapitia sasa hivi, we kama uwezi ukawa na shock observer ya kuobserve those bully, uwezi ukastahimili, uwezi ukastahimili. And that is the truth. You will perish, you will perish, stressed, depressed, and then you die. Exactly. Because of ile mambo ambayo huyu mama atakuwa amebeba ndani ya moyo wake. Ndio maana mimi nilikuwa nasema ingewezekana, Bahati, vile umesema kutoka kwa wimbo wako kuwa wewe kazi yako ni kusaidia, Help that mama, hata kama si mamako, you just do it, kumsaidia tu, maana for a long period of time nimeona Bahati akiwa anasaidia saidia watu, sio ndugu zake, sio mama zake, sio marafiki zake, mtu tu alimkuta, kwa sababu Bahati amebarikiwa kile chenye ako nacho, na yeye anaamua kusaidia watu wengine. Bahati, why can't you help that old mama? Just helping tu, si eti umemsaidia kama mamako, no, umemsaidia tu kama vile umesaidia watu wengine huko nje. I think hiyo ingerejeza amani, ingerejeza furaha ndani ya moyo wa yule mama, angalau akapata amani. Na unajua nini? She will bless you, hata kubariki, maana anasema ni sawa, yeye amue aseme it's okay. Mimi pia nilichukua mtoto wangu kwa orphanage, akapotea hivyo hivyo, sijui yuko wapi. I was thinking my child ni Bahati, but kama si yeye, kwa sababu ameamua, amenifanyia hivi, amenisaidia kiasi hiki. Bahati, be blessed wherever you are, wherever you go, be blessed and you will receive blessings. But ukiamua kumwachilia that mama njia kama hiyo, umwacha tu akiendelea kupitia the bullying from the internet, oh, no blessings at all, kiukweli. But anyway, mimi kile kitu ambacho nishawaambia, I'm feeling the pain towards that mama. Najaribu kufikiria vile ana feel, especially from all those bullies za mitandao. Na Bahati knew this because ukijaribu kusikiliza from the beginning, wakati wameenda hospitali, ile mambo yote DNA imekataa, Bahati akamwambia don't listen to what people are saying on the media, don't listen to mitandao na kile kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu Bahati knew the bullying itatokea. Kama vile nimeona wengine wanamwambia, oh, mama alikuwa anataka kuomokea huko, mama alikuwa anataka kuomokea kwa Bahati, mama akomboka, sijui nini. Yani a lot of things that are going on concerning this woman. Anapitia magumu sana. Nasikia mama sasa amegonjeka zaidi, amegonjeka, hayuko na kile kitu ambacho kitamumaliza kabisa ni vile Bahati ameweza kuconfirm na kusema wewe si mamangu, leave me alone, I am an orphan and I am a child of God. Kwisha. Hey. By the way, don't joke with the internet. Don't joke with the internet. I'm trying to think tu. Yaani najaribu tu kufikiria the way yule madhe atasikia. But anyway, mimi sina mengi ambayo ninaweza nikamwambia, but kwa Bahati, kama Bahati ulikuwa unajua chenye kilifanywa with the DNA, because I know that one is also there. Kuna uwezekano Bahati knew what was happening kwa DNA. Bahati akaamua kufanya hivyo ili aendelee kuzuilia uhusiano wake yeye na Diana. Kama hiyo iko, Bahati, you will come to regret later on, you will regret. Because nishakwambia tangu juzi, Diana and Bahati were not in good terms at all. Since the time Bahati alisema anaenda kumwangalia kama huyu ni mamake, afanye DNA aone kama ni mama yake. Diana was not happy. Diana was not happy at all. Diana was not happy. Na hawa ni watu wenye wamekaa kwa mitandao, tunaona kila kitu kinavyofanyika. Diana was behind everything and she made sure To destroy everything. And I'm guessing that that mama ni mamake Bahati. But Bahati pia amekubali yafanyike hivyo ili aweze kusecure his relationship with Diana na kuendelea kulea familia yake. Anyway, because hatuko on the ground, hatujui chenye kinaendelea, wacha tuachie hapo. But maoni yako pia ni muhimu. Kama uko na maoni yoyote yale, usikose kuweka kwa comment section because I love wakati mmesikia chenye kimefanyika. Kama sasa hivi Bahati ameweza kuzungumza hivyo, wewe maoni yako ambayo unaona weka kwa comment section. I'm coming on the next episode tuweze kuelezana ni nini kile ambacho kinaendelea. But anyway, kama hujaweza kupata that song ambayo Bahati ameweza kuzungumza hayo mambo yote ambayo nimekuambia, iko kwa channel yake. Ukuwe na translator ambaye ni Mkamba atakuelezea, because that song Bahati has done it in Kikamba and I've told you he has said you are not my mother. Anyway, any comment drop on the comment section. God bless you. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel ya Our Faith Media. Tukutane baadaye. Bye bye.